Mimi jina langu Amor Haji Nasor, ni mkazi wa eneo hili la Kiembe Samaki, lakini ni mstaafu.
Mhm.
Nilikuwa ni mfanyakazi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na nimestaafu kwa mujibu wa sheria ya wafanyakazi serikalini.
Mm.
Kwa hiyo nimestaafu nikiwa na umri wa miaka 60.
Mhm. Na tukianzia hapo, unatokea hapa Mwembe Kiembe Samaki.
Kiembe Samaki.
Yes. Kiembe Samaki, kuna namna ambavyo watu huwa wanayapa majina maeneo, na ili eneo ambalo wewe unatoka la Kiembe Samaki, kuna mtu anaweza tu akajiuliza kwa nini wameita Kiembe Samaki. Unaweza ukatufafanulia hilo?
Yeah, sasa jina hilo limetokana na kuna eneo lilikuwa lina soko.
Mm.
Katika hilo soko palikuwa pana mwembe mdogo hivi, chini yake palikuwa pakiuzwa samaki.
Mm.
Kwa sababu ya ule mwembe mdogo ndio kaitwa Kiembe Samaki.
Mm. Mm.
Ni mwembe mdogo ambao palikuwa pana biashara ya samaki.
Mm. Mhm. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hilo eneo bado wanauza samaki?
Kutokana na naweza kusema ukuaji, naweza kusema kutokana na maendeleo, tena hilo eneo limehamwa sasa hivi, watu wamehamia huku, na hilo eneo sasa lishakuwa ni katika maeneo ya uwanja wa ndege sasa hivi.
Mm. Mm. Oh.
Kwa hivyo sasa watu hapo hawakai kwa sababu ya ukuaji wa yale maeneo.
Mhm.
Watu wamehama hama hama, maana kile ujenzi hama, ile ujenzi hama. Kwa hivyo hapo watu sasa hivi wamehama, lakini jina ndo limebakia la Kiembe Samaki.
Mhm. Na hapa Zanzibar kuna tamaduni ambazo inawezekana kabisa kwa mtu ambaye yuko bara kule akifika hapa anaweza kuziona za tofauti. Najua wewe umeshafanikiwa kufika maeneo tofauti tofauti bara huko na umeona kuna baadhi ya tamaduni ambazo zinatofautiana na hizi ambazo zinafanyika huku Zanzibar. Moja ya kitu ambacho nilitamani kukifahamu kupitia wewe ni pamoja na swala zima la maadili, kwa sababu tunaamini kwamba kila eneo kuna maadili yao, kila eneo kuna jinsi ambavyo wao wana miongozo ambayo ndio inawafanya waonekane katika usawa fulani. Kwa upande wa maadili hapa Zanzibar, ni kitu gani ambacho nyinyi kama wazee mnakifurahia?
Kwanza wananchi wa Zanzibar maisha yao, yani tuna mchanganyiko wa watu, naita kama cosmopolitans. Kwa hivyo kuna Wahindi, kuna Waarabu, kuna Waafrika, kuna na makabila mengine, lakini walioanza kuhamia yani kutoka zamani tukiita Ghuba ya Uajemi ambayo ni sasa ni Persian Gulf, ndio watu walioflow wakaja huku. Kwa hivyo ni wamekuja watu wa makabila mbalimbali.
Mm.
Lakini sasa walipokuja wengi wamekuja wakafundisha dini, wengine wamekuja kibiashara.
Mm.
Kwa hiyo sasa nasema kwamba maadili ya Kizanzibari mengi yamejengeka kwa kufata dini. Pengine ndio maana tunaona pengine ni wapole.
Mm.
Nimesema ni tofauti, nimetembea Tanzania bara.
Mm. Mhm.
Tanzania bara ukienda Morogoro utakuta umejengeka na makabila fulani, Waruguru nani nani. Ukienda Mwanza hali kadhalika, ukienda Singida utakuta wana makabila.
Mm.
Sisi hatukujengeka vile. Sisi sote kwa sababu origin ni watu ni cosmopolitans, kwa hivyo sote ni watu wa makabila, yani si watu wa makabila tofauti na Tanzania bara.
Mm. Mhm.